Siku mnazungumza, mnazungumza, mnadanganywa. Ni hivi, mazungumzo katika mambo ya kijamii, upende usipende, ni ficha ya lazima. Niwape mfano. Leo kule Mashariki ya Kati, Israel wanapigana na Wapalestina. Israel wanapigana na Hezbollah kule Gaza na Hezbollah kule nchini Lebanon. Watu kwa mamia wanauawa. Lakini ni wangapi mnajua kwamba wanaendelea kupigana vita nchini Doha, Qatar? Kuna mazungumzo ya kudumu kuhusu kuleta makubaliano ya kumaliza vita vya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo watu wanapigana vita, wanauawa kwa mabomu usiku na mchana, lakini siku nzima kuna watu wameshinda kwenye vikao wanazungumza namna ya kumaliza vita. Nenda Ukraine na Russia. Ukraine na Russia wanapigana, huu ni mwaka wa pili, karibu unaisha. Lakini kuna mazungumzo yanayoendelea sambamba na vita vyenyewe. Kwa engagement kwenye mazungumzo ama kuvutana wakati mnashindana, haya ni mambo ya kawaida katika siasa, wala hayana muda. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, mivutano, mazungumzo, kudanganyana, kuchuzana. Hata wewe na mke wako mnachuzana. Hata wewe na girlfriend wako au boyfriend wako mnachuzana. Hata ninyi kwenye newsroom zenu mnachuzana. Hakuna binadamu ambaye haishi katika mazingira ambayo katikati kuna mtafaruku. Utafaruku ni sehemu ya ubinadamu wetu.